Tuelekee sasa huko Ukraine ambako jeshi la nchi hiyo limesema limefanikiwa kuzidungua droni 34 kati ya 55 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo Alhamisi. Hayo yanajiri wakati nchi hizo mbili zilizo kwenye mzozo zikiripotiwa kubadilishana wafungwa 25 wa kivita kwa kila upande, mchakato uliofanyika chini ya msaada wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Angela Mdungu amekusanya yanayojiri katika mzozo huo na hii ni taarifa yake.
Jeshi la Ukraine limesema kuwa droni 18 kati ya 55 zilizorushwa zilishindwa kufikia sehemu zilikoelekezwa. Droni 38 zilidunguliwa katika mikoa 11 tofauti kote Ukraine. Kwa mujibu wa mamlaka za ndani za Ukraine, mabaki ya ndege hizo zisizo na rubani yaliharibu miundombinu ya nishati katika mkoa wa Poltava na kusababisha watu 300 wakose huduma za umeme. Katika kipindi cha miezi kadhaa hivi karibuni, Urusi imekuwa ikirusha mkururo wa droni karibu kila usiku kuelekea Ukraine, hali inayoilazimu Kiev kutumia rasilimali za gharama kubwa katika kukabiliana na mashambulizi hayo. Katika hatua nyingine, Urusi na Ukraine zimebadilishana wafungwa wa vita, mchakato uliofanyika chini ya msaada wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Nchi hizo mbili zenye mzozo, kila moja imewaachilia wafungwa 25. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha hatua hiyo ya kubadilishana wafungwa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Telegram. Licha ya hatua hiyo, jeshi la Ukraine limearifu kwamba limewakamata zaidi ya wapiganaji 27 wa Urusi katika mkoa wa Kursk ambako majeshi ya Urusi na Ukraine yanapambana tangu mwezi Agosti mwaka uliopita. Jeshi hilo limesema kuwa wanajeshi wa Moscow waliokamatwa wanatoka katika mikoa kadhaa ya Urusi pamoja na rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Urusi tangu mwaka 2014. Hayo yanaendelea wakati Rais Volodymyr Zelensky akiwa ziarani nchini Poland ambako amekutana na kufanya mazungumzo na Rais Andrzej Duda. Mazungumzo hayo yaliyofanyika Jumatano jioni yalilenga kuzungumzia amani pamoja na suala la mauaji ya raia wa Poland yaliyofanywa katika vita vya pili vya dunia.
What is good that our
Jambo zuri kuhusu wizara zetu za utamaduni hii leo ni kuwa zimeanza kufanya kazi pamoja. Kuna vikosi kazi maalum katika suala hili na nadhani wanakaa na kufanya kazi pamoja na tutaona matokeo. Nina imani kutakuwa na matokeo mazuri kwa nchi zote mbili.
just result for both countries.
Kwa upande wake, Rais Duda wa Poland amesema mazungumzo kuhusu suala hilo yanafanyika chini ya usimamizi wa serikali inayoundwa na muungano wa vyama nchini humo pamoja na Wizara ya Utamaduni ya Ukraine kuhusu raia hao wa Poland waliouawa kwenye vita vya pili vya dunia katika eneo ambalo sasa ni sehemu ya Ukraine.